Mchezo dhidi ya Azam FC umewaondoa pia kwenye furaha mara baada ya kupata suluhu ya 2-2, jambo ambalo hamkulitegemea, mlikuwa pengine matarajio ni alama tatu.
Matarajio yalikuwa ni alama tatu, lakini tumezikosa. Bado hazijatutoa kwenye focus yetu ya msimu huu. Msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao unakuwa mbele yetu tunafanya vizuri. Mchezo wa Azam umeshakuisha na hatukupata kile ambacho tulistahili. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi iliyobakia ni kwenye mchezo wa Coastal Union, na tumebakia michezo saba. Katika michezo saba yote tukifanya vizuri yote, kwa maana kwamba tukipata alama tatu kwenye kila mchezo, na maana tutakuwa katika position ya kuwa machampioni kwa msimu huu. Kwa hiyo target yetu ni kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu, na tunaenda kwanza na Coastal Union.
Kuna pressure yoyote kwa nyie kwenye mechi hizi ambazo zimesalia, mkizingatia pia mpinzani wenu anaongoza Young Africans pale kwenye ligi, japo pia kuna mchezo hamjaucheza?
Kwetu sisi hatuna pressure yoyote. Tumeshamaliza mchezo wa juzi, sasa hivi tunaenda kucheza na Coastal Union. Tunatambua Coastal ni timu nzuri na ilitupa changamoto kwenye raundi ya kwanza katika uwanja wa KMC. Kwa sasa hivi tunaenda kucheza mechi Arusha dhidi ya Coastal. Mchezo utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo maandalizi ambayo tunafanya kuelekea katika mchezo huo, naamini utatupatia alama tatu, kwa maana kwamba tuweze kupata ushindi katika mchezo huo.
Nyie kama wachezaji, kitu gani ambacho huwa mnakiwaza ukitoa mafunzo ya mwalimu au maelekezo ya mwalimu kama mchezaji wakati ambapo mnaenda kuianza mechi?
Kwenye mechi mara nyingi sana kwa 100% maelekezo mnakuwa mnafuata ya walimu, kwa sababu walimu kabla mjaenda kucheza kwenye maandalizi ya mechi husika mnakuwa tayari yeye mwalimu na benchi lake wanakuwa na plani ya mchezo huo. Yaani kila mchezo unakuwa na plani tofauti ya uchezaji. Kwa hiyo kwenye mchezo kama wa Coast, plani ambayo tutaenda kuitumia ni tofauti na mchezo ambao umepita dhidi ya Azam. Kwa hiyo tutaenda kwenye mchezo wa Coast tukiwa na plani nyingine, kikubwa tutawasikiza walimu zaidi kuliko sisi wenyewe.
Bila shaka maandalizi yatakuwa na vitu vya ziada kwa sababu ni kama mchezo wa kwanza, ile sare pia haikuwa nzuri kwa upande wenu.
Sare haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Kwa hiyo mchezo huu tutaenda kwa tahadhari kubwa sana na kwa kuendelea kuwaheshimu, kwa sababu wana timu nzuri, wana timu ambayo inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tutazidi kufuata yale ambayo walimu wetu watatueleza kupitia video ambazo tumecheza mchezo uliopita, pia kupitia katika mechi zao ambazo wanaendelea kucheza. Kwa naamini kupitia hayo na maandalizi ambayo tunafanya tutaenda tutafanya vizuri.
Kuwa na wachezaji ambao ni experience zaidi, unadhani kwamba inaweza kuamua mechi ambazo mnaenda kukutana nazo mbele na kupata ushindi zaidi?
Yeah, ina umuhimu sana. Kwa hiyo ukubwa wa kikosi chetu na ukubwa wa experience player ambao tunao, naamini tutaenda kufanya vizuri.
Mkiwa kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Coastal Union, kuna mchezo unaofuata ambao ni dabi ya Kariakoo. Kuna namna yoyote Zimbwe kama kapteni mnauwaza mchezo wa dabi kabla ya mchezo wa Coastal au kuna mindset yoyote?
Hapana, sasa hivi focus yetu ni mchezo dhidi ya Coastal Union ambao tunaenda kucheza Arusha. Na mwalimu wetu amekuwa siku zote ni mtu wa kutuambia kwamba tunatakiwa tu focus na mechi ambayo iko mbele yetu kuliko ile ambayo kabla ambayo haijafika, kwa sababu huu ni mchezo wa ligi, ni race ambayo tunacheza. Tukienda tukifikiria mchezo huo kabla ya Coastal Union, ama tukifanya vibaya mchezo wa Coastal Union, mchezo dhidi ya watani hautakuwa na thamani yoyote, kwa sababu huu ni mchezo wa point. Kwa focus yetu kubwa ni mchezo dhidi ya Coastal Union.
Sasa na mimi zile assist zako zile.
Wamemiss.
Mashabiki.
Kikubwa ni kuhakikisha tu timu inafanya vizuri. Kwa hiyo nikiassist mimi au akifunga mtu mwingine, yani kikubwa ni timu iendelee kupata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado naendelea kupambana kuhakikisha kwamba naisaidia timu yangu.
Mbali na yote pia mmeshaiona draw, hatujasikia neno lako kutoka kwako captain ukiwazungumzia pia Al Masry, japo mna focus na ligi lakini muda hauko mbali sana.
Muda hauko mbali. Al Masry tushakucheza.
Nao na ilikuwa ni michezo migumu, japokuwa sasa hivi naamini wao watakuwa na kikosi tofauti kabisa, coaches, hata baadhi ya viongozi labda. Kwa hiyo hata sisi pia tuko hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo tofauti sana sana. Kwa hiyo naamini tutaenda kwenye mchezo ambao utakuwa na mbinu tofauti sana, lakini kikubwa naamini kwa sababu tuna benchi ya ufundi bora, kwa hiyo wataendelea kufuatilia michezo yao. Kwa hiyo tukienda kukutana nao tutajua tunaanzia wapi.
Kuna siku ulirepost post ya Nouma akiwa ameandika mwalimu na mwanafunzi mkiwa kwenye training. Ni kwa namna gani pia ni mchezaji wa namna gani unamzungumziaje, lakini pia namna anavyo appreciate performance yako uwanjani hata kama yeye hapati nafasi ya kucheza kwa sasa?
Nouma ni mchezaji bora, yani sote ni bora, lakini kwenye mpira unakuwa hamwezi kupata nafasi watu wote. Yes, kwa hiyo kikubwa namshukuru ame appreciate hicho, hata mimi pia na appreciate kwa sababu ni mchezaji mzuri sana sana, natambua hiyo, yani mchezaji mzuri sana, japokuwa anakuwa hapati nafasi sana, lakini ni mchezaji mzuri na naamini ataisaidia timu. Kwa hiyo bado michezo iko mingi, bado tunaendelea kupambana kwa ajili ya timu. Kwa hiyo naamini akipata nafasi ataendelea kupambania timu kama vile ambavyo mimi napambania timu.
Simba tunajua kuna Simba ya watu wakubwa ambao ni nyinyi na Simba ya vijana. Pengine Simba ya vijana ambao Simba B wanakuja kwako kama wewe experienced player kupata uzoefu wa maneno au kitu chochote kile kutoka kwako.
Ya, mara nyingi sana wanakuwa wananifuata na wanapokuja wanakuwa wanaomba ushauri kwa sababu wengi wanakuwa wanafahamu mimi nini nimefanya au nini nafanya. Kwa hiyo wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi kila siku nakuwa bora, na wao pia wajitahidi kupitia hizo njia ili na wao waweze kuwa bora. Kwa hiyo nakuwa na washauri ni vitu gani vya kufanya, ni vitu gani vya kuto kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakuwa bora na wanaweza ku maintain na kuweza kuwa wachezaji wazuri siku zinavyozidi kuendelea.
Safari ni kuelekea Arusha. Zungumza na mashabiki wa Simba ambao pia huwa mara kadhaa wanasafiri, lakini wale ambao pia mtawakuta Arusha kwa ajili ya mchezo dhidi ya Coastal Union.
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wetu wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi sana katika mchezo wa juzi dhidi ya Azam. Wamekuja kutusupport, lakini kwa bahati mbaya hatukupata kile ambacho tulistahili. Lakini pia hii ni nawaomba tena mashabiki, naamini kuna mashabiki ambao kila siku naona wanajitokeza sana kwenye mechi za mikoani sana sana. Kwa hiyo nawaomba pia waweze kujitokeza kwa wingi, wasafiri kama vile ambao wanafanyaga kuhakikisha kwamba wanafika Arusha, lakini pia na mashabiki wa Arusha ambao wamemiss timu yao kwa sababu hatujacheza Arusha kidogo muda. Kwa hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakuja kutu support.
Shukrani sana.
Asante sana.